Kisa cha watu wa mlimani waliomwasi Mungu na kuangamizwa kwa mlipuko mkubwa wa volkano. Kisa cha watu wa mji wa Pompeii. Leo hii katika historia ya The 99 TZ inakuletea historia ya kisa cha watu wa Pompeii walioangamizwa kwa mlipuko mkubwa wa volkano kutokana na maovu yao. Hiki ni moja kati ya visa maarufu sana duniani kilichowahi kutajwa kwa wingi toka kwenye kurasa za vitabu mbalimbali vya kihistoria. Kihistoria, Pompeii ulikuwa ni mji wa Roma ya kale uliopo Italia karibu na Napoli ya sasa. Katika mji wa Pompeii kulikuwa na uwanja mkubwa sana ulioweza kuwatosha watu wote wa mji huo. Uwanja huo ulikuwa ukitumika kwa shughuli za maonyesho ya kivita na mapambano ya watumwa, lakini pia ulitumika kwa starehe mbalimbali na maovu mengi yalikuwa yakifanyika katika uwanja huo kama vile ukahaba, ulevi, michezo ya kamari na maovu mengine mengi yalikuwa yakifanyika katika uwanja huo. Inasemekana matajiri wengi wa Roma na wengine kutoka katika sehemu mbalimbali ya miji mingine walipenda sana kwenda kwenye uwanja huo kwa ajili ya starehe hizo.
Пусть Юпитер и Венера благословят эту виналию и эти игры.
Karibu na mji wa Pompeii kulikuwa na mlima mkubwa uitwao Vesuvius ambao ulikuwa ni mlima wa volkano iliyokuwa ikichemka kwa muda wote huo kusini mwa Italia, na tafiti mbalimbali zinaeleza volkano hiyo iko chini ya kilomita 9 kutoka katika mji wa Napoli ya sasa. Lakini watu wa Pompeii walikuwa chini ya mlima huo walikuwa wakipuuza jambo hilo na kuendeleza maovu yao licha ya kuwa na dalili zote za hatari za kulipuka kwa volkano hiyo. Na mara kadhaa matetemeko ya ardhi yalibomoa baadhi ya nyumba zao kutokana na mitikisiko ya volkano hiyo. Ndipo mnamo usiku wa tarehe 24 Agasti 79 BC volkano hiyo ikalipuka. Ama kweli lilikuwa ni janga kubwa mno, kwa sababu vumbi la moto wa volkano lilifunika mji mzima na kuangamiza watu wote waliokuwa bado hawajahama katika mji huo. Na baada ya karne nyingi kupita, ndipo serikali ya Italia ilipoamua kuufukua mji huo na kukuta mabaki ya vitu vingi ikiwemo mili ya watu iliyokauka kwa kuungua na volkano hiyo, huku ikiwa imekaa katika namna mbalimbali kulingana na hali ya kifo ilivyoikuta mili hiyo. Baadhi ya mili ilionekana kuwa ni kama ilikuwa imelala kitandani na mingine ilikuwa imekaa katika hali mbalimbali za kufanya maovu kama vile matendo ya zinaa na kadhalika. Mwandishi na mtayarishi wa simulizi hii ni Hashim Sek na imesimuliwa na mimi msomaji wako Hans Nasib.
The 99 TZ.